Maeneo hayo yote tumejenga mtandao wa barabara za kisasa za lami. Na maeneo haya na Dar es Salaam yote tunafunga taa na kuweka mifereji. Na mtandao huo sasa hivi tumeshakamilisha mifereji yenye mtandao wa kilomita 127 kwa lengo maji yaweze kusafiri. Wananchi leo wa Morogoro ambao wanafahamu manispaa yao ya Morogoro mwanzo hali ilikuwaje. Leo inaenda Morogoro kaangalie, nenda Ujiji kaangalie, nenda Sumbawanga. Sumbawanga watu walikuwa wanakataa kuishi Sumbawanga. Leo tembelea viwanja vya Sumbawanga, angalia Sumbawanga ilivyobadilika. Nenda maeneo ya Mpanda ambao wananchi kipindi kile anasafiri kwa gari, akifika pale ana vumbi mpaka kwenye meno. Leo hii watu wa Mpanda wako katika hali nzuri. Piga makofi tafadhali. Hii ndiyo kazi kubwa ya miaka mitano. Kwa hiyo nimezungumza hivi, ukienda Musoma, ndio maana ilifika muda mpaka mkuu wa mkoa wa Tabora kipindi kile Bwana Aggrey Mwanri alisema ukifika Tabora kama uko Toronto. Ni kwa sababu tulibadilisha viunga vyote. Kwa hiyo unachokiona Tabora, unachokiona Bariadi, Bariadi ni mji mpya. Leo hii ninazungumza nane nane inafanyika kule Bariadi, Simiyu. Bariadi ni mji mpya, lakini nenda kaangalia Bariadi ya sasa. Angalia jinsi gani barabara za kisasa tulivyoweka matabaka ya lami yenye kuvutia. Hiyo ni kazi ya miaka mitano ya TAMISEMI chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatukuacha barabara peke yake, tuliamua kujielekeza katika stendi. Ndani ya miaka hii mitano tumekamilisha ujenzi wa stendi nzuri za kisasa zipatazo 24, ambazo stendi hizi ni za kisasa sana. Hiyo unaiona inapita skrini, hiyo ni stendi ya Mpanda, inaitwa Mizengo Pinda kule mkoani Katavi. Lakini sasa hivi tunajenga stendi nyingine pale Sumbawanga inakamilika. Lakini hapa Dodoma tumejenga stendi ya kisasa ya Dodoma, na mkurugenzi wa jiji wa Dodoma yuko hapa. Ukifika stendi ya Dodoma ni sawasawa kama uko katika international airport ya baadhi ya nchi zingine, ambao mpaka ina VIP lounge. Na kuna watani zangu wengine wana mpango kwenda kufanya harusi pale pale. Mkurugenzi alikuwa amepata hiyo habari. Ninasikia wengi wanatoka kukanda ya Ziwa, sijui kabila gani. Piga makofi tafadhali. Haya ni mabadiliko makubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Na ndio maana sisi tumesema, zamani wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Siku hizi tumebadilisha, mzigo mzito mpe Mzaramo tena Jafo. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo hizi stendi nazungumza takriban stendi 24. Tumemaliza stendi ya Msamvu. Leo hii tunajenga stendi nyingine ya kisasa Mbezi Luis, zaidi ya shilingi bilioni 50.9 inatumika fedha kwa ajili ya stendi ile. Na Moshi, manispaa ya Moshi, japo tulipata changamoto kwamba maji yalikuwa kutoka chini, lakini tumeshaelekeza utaalamu, tunajenga stendi ya kisasa Moshi. Acha maeneo mengine kule Ilemela, acha Singida, acha Iringa, acha Kibaha, acha stendi ya Korogwe, acha Tanga, kila unakuwa zaidi ya stendi 24 zimejengwa ndani ya miaka mitano chini ya TAMISEMI, chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.